FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ndugu jambo, ungejitambulisha?
Jambo. Kwa majina nitika Elewano Shimwe Ndola Zidane, chef de secteur wa Itombwe.
Wewe ni mkuu kiongozi wa sekta Itombwe. Huenda labda ungetuambia hali halisi ya eneo lako ikoje na sasa wakati huu ambao kunashuhudiwa mapambano kaza wa kaza.
Ndiyo, nimepatikana katika nchi ya Baraka kwa kukimbia vita. Kwangu nimeacha hali sio nzuri kupitia vita iliyotukia katikati ya FARDC ndani ya Twigwaneho na Wazalendo, sababu tumekaa muda mrefu pale, tuko pale tunangojelea gisi tutapata muda wa kupata amani, ila kukatokea tukio moja, FARDC ikagombana na Twigwaneho. Muda mchache pasikilika kwamba FARDC yote inatoka mijini Itombwe, hakuna hata FARDC. Punde kidogo kukakuwa wazalendo ambao dhibiti eneo ya FARDC wakagombana pia na nani na Twigwaneho. Ilikuwa juma jana, ikaruhusu raia yote kutoka kuona tishio la zaidi iliyotukia ni FARDC kutoka katika eneo la Itombwe lote mzima, pamoja na wakonteja Burundi ambao wametoka kutusaidia kutoka Urundi. Ila raia ikajiuliza kwamba ni nini imetukia, ikaonekana kwamba population yote wala vile raia ijitoshe kwanza kwa kuchunga matokeo ambayo itaweza tokea. Kufika asubuhi tukajikuta tuko katika vita ya Twigwaneho bar M23 Makanika Rukundwa ikijiopoze na mtetezi wazalendo ambao wanaishi katika nchi ya Itombwe. Ndipo raia yote ilimwangika ikatoka ikasema hatuwezi bakia hapa pour que tusauve miili. Ni hivyo kidogo ambayo naweza kukuelezea.
Na labda kwa swala hilo ambalo liliweza kutokea pale, raia iliweza kuwa katika hali gani? Huenda labda hali ya kiutu ikoje kwa raia? Nafasi gani ambako walikimbilia na walipokimbilia misaada inakuwa vipi kuhusu hali yao kabisa ya maisha sasa raia wa tabaka la chini?
Kwa leo raia haina hata maisha moja ile ambayo naweza sema, sababu kila mtu alijielekeza mahali ambapo anaweza kujiservire mwenyewe. Hivi wengi walienda Kitopo, waliingia Miki, wengine wakaingia Tumungu, wengine wakaingia Luchweko, wengine wakaingia Ibachilo. Ina maana kusema kwamba raia haina msaidizi yoyote na hatukupokea hata msaada mmoja wa kiutu kutoka kwenye maorganisation internationale soit kwenye gouvernement yetu ya Kongo.
Labda katika vijiji vyako vya vijiji vya sekta yako hakuna hata raia ambao walibahatika kubaki kule, na kama walibakia maisha yao iko namna gani? Wanani wanashikilia vijiji kaza wa kaza vya eneo lako?
Kwa sasa gisi naweza sema fasi ambapo kulipitikana tukio hilo ni eneo ya Mikenge, na eneo ya Mikenge iko katika mikono ya adui ambayo tunaita Twigwaneho bar M23 AFC, ndio wamekamata jiji la Mikenge. Na tukiendelea Kipupu pia walikimbia kwa kuogopa miili, kwa kuogopa kifo. Waliogopa wakakimbilia mahali porini. Wengine wenye walikuwa Mikenge wote wamejielekeza ngambo za Mtambala, ndipo walipo kwa sasa, wana hata assistance moja ile.
Na labda ni kipi ambacho unakiomba kwa serikali, kwa mashirika ya kiutu kuweza kukifanya kwa ajili ya kunusuru labda maisha ya wale raia wa tabaka la chini?
Kwa ngambo yangu kama vile wa eneo, naweza hitaji kwa shirika government yetu ya Kongo itukuie kwa misaada mbalimbali, sababu kwa leo umekuta watoto hawana wamama, wamama wamekimbia ngambo zao, wababa ngambo zao, watoto wamebaki barabarani. Wajawazito pia wamezalia katika pori, hawana assistance yoyote ile. Hata ukifikia kwa raia yote mzima, wazee, kuna hata kwa leo gisi niko nakwambia sasa hivi kuna wazee ambao wamepotea siku 5 wako porini, hawajulikani mahali walipo, na wengine pia wameshikwa hata na adui, hatujui wamejielekeza wapi. Tunapima kuwatafuta hata kwenye simu hatuwapati.
Na labda kwa upande wa vijiji ambavyo unakuwa unaviongoza kwa sasa, ni wanani ambao wanavishikilia sasa? Ukiangalia kuna wazalendo ambao wako kule na wanajitolea kwa ajili ya kupigana. Kwa sasa vijiji vinamilikiwa na wanani?
Mimi mwenyewe nashukuru kwa wazalendo kwa kazi ambayo imefanya, sababu kama isingekuwa wazalendo nchi yote ya Itombwe ingekuwa imeshikisha kamatika.
Nimewapatia mkono kabisa wa shukurani kwa kazi ambayo wamefanya kwa kufukuza adui. Najua kumepitika mapambano muda wa siku 2 hapo Itombwe, eneo la Mikenge ni Makiaina na kijiji cha Mikenge Center, ambapo FARDC ilitoka wakaachia kan ya wasoda wakaiwachia wanani wa adui, ila wazalendo walikuja wakapima kupiganisha, wakapusea adui. Wakati walipopusea adui, ikatuonesha kama tuna ushindi ngambo yetu. Mimi sina woga, sababu kama vile kiongozi wa entité nawapatia mkono wa kuume kazi ambayo wazalendo wamefanya, na kazi ambayo walifanya inatupatia matunda mazuri kwa sasa. Kama kuna nyalikimbilia porini na kufuatiwa zaidi ni sababu ya kazi wazalendo waliofanya.
Na labda nini ambacho mnatathmini nyinyi kama vile uongozi wa mahali pale? Ukiangalia jeshi la taifa FARDC ndio jeshi ambalo linakuwa na logistic, ndio jeshi ambalo linakuwa na vifaa, ndio jeshi ambalo lina kidogo ya msaada, lina kidogo ya pesa ambayo inakuwa napewa serikalini. Wao wanakwenda kukimbia katika eneo la mapambano. Kutokana na hali hiyo, nyinyi kama vile uongozi mnatathmini mambo namna gani? Kweli kweli wazalendo wataweza kuweza, ingawa jeshi ambalo linakuwa na msaada, ambalo linakuwa na vifaa, linakwenda kukimbia?
Nadhani hapo mimi naweza sema ya kwamba ninaliaminia sana jeshi la wazalendo, sababu ni wao wameanzisha vita hata ni miaka 7 hii tuko katika vita katika sekta Itombwe. Tunawapatia confiance, ni kusema kitu tunawaunga mkono kwa kugombanisha, na tuna lengo lolote ila kusema kitu tunaweza sema kwamba wao wanaweza wakashindwa hata kama FARDC haiko pamoja na wao, ila tunajua kwamba FARDC nayo iko pamoja na wao kimawazo na kiujinsia, wanatumika pamoja, ila wenye wanaodhibiti eneo kwa sasa ni wazalendo ambao wanapigana na jeshi la waasi wa M23 Twigwaneho kwa makanika. Na neno ambalo naweza sema ni kusema ya kwamba mimi siwezi pana kauli yote ili kuhusu kutoka kwa FARDC, sababu hiyo administration yetu inapishana na yao. Sisi tuko viongozi wa etat civil na wao ni viongozi wa kiserikali ambayo wanashikilia bunduki. Hilo ni swala la kuuliza wahusika wao.
Labda kwa upande wenu hamuoni kama kunakuwa na uoga, huenda labda jeshi ambalo ni la taifa linakwenda kuwaacha nyinyi raia ambao mlikuwa nalitegemea, ambao linakuwa kwa ajili ya kulinda maslahi ya raia, kulinda raia na mali yake, ndio linakwenda kuondoka hivyo, linawaacha nyinyi katika njia panda. Kwa upande wenu huenda labda hamna uoga kutokana na swala hili?
Kama nilivyotangulia zamani, ni kusema kwamba kama raia yote imejitapanya mahali popote misituni, ni sababu ya kuona FARDC taifa kuu, donc force royale inatutoka katika nchi, katika eneo. Ndio maana raia wote wameamuru kutoka katika eneo. Ila katika kupitiana na ile wazalendo wamejikusanya wakasema kwamba hata kama FARDC taifa letu, wajeshi wetu wa FARDC wanaweza katoka katika mji wetu, eneo letu, sisi wazalendo tunaweza tukatumike kazi kama na ile waliokuwa wakitumika. Na ndio maana unaona kwa leo wa raia wamebaki katika misituni ya Itombwe, wanabaki katika pori, hawana assistance. Wengi wanalala chini ya miti, wengine wanalala mifereji, wengine ni hivyo hivyo, hata cha kukula hawana. Wanaomba chakula kila fasi hapo, ila hawana mafanikio. Meme kupata hata assistance ya sur le plan santé hawana.
Na labda kutokana na swala hilo, ni kipi ambacho unakiomba kwa government yetu ya Kinshasa, vile vile hata na government yetu ya mkoa?
Mimi nimeomba, neno ambalo nimeomba ni kutujia katika aide, ni kusema usaidizi, watusaidie. Watusaidie, watu wanaishi bila uchunguzi, watu wanaishi bila assistance yoyote ile, watu wanaishi bila hata chumvi hatuna. Mimi gisi unaniona hapa hivi niko katika mti na kaa natia bash, nilifanyikwa kupata kahema kadogo ndo bashe ambako naishi. Lakini wengine wote kuna wenye wanalala chini ya miti mitoni, na wengine wanalala tu wanazagazaga katika eneo la Itombwe. Na tumeamuru hatutatoka Itombwe sababu ya hiyo tishio la M23, sababu sisi hatuwezi acha nchi ikuwe CD, wala hatuwezi acha nchi yetu tuiachie adui. Ila tunaomba misaada ya kiutu, baada humanitaire watujie, watupatie babashe, watupatie kitu fulani cha kusaidia raia, madawa pia pia, ili tujue namna gani taifa letu linaweza kuwa kesho likaendelee kuishi vizuri.
Na mnavyoona, amuoni kama kwa vita hivi kuweza kuendelea kila mara inakuwa kama inakuwa naumiza raia, ndo wanaumia sana. Ukiangalia kuna baadhi ya majeruhi ambao ni raia, Ukiangalia ni raia ndo wanakuwa wanapoteza makazi yao, wanakimbia kuacha makazi yao, kuacha shughuli zao ambao walikuwa wanazifanya za kila siku, zinakuwa zinawasaidia kuweza kukizi mahitaji yao ya nyumbani. Amuoni kama kwa upande wa vita kuendelea itakuwa ina hasiri sana raia?
Ndiyo maana tumepana lalamiko hili, tunaomba jeshi la government ya Kongo litujie, watusaidie sana ili tupate amani katika sekta ya Itombwe, sababu katika sekta ya Itombwe watu wamekimbia wote, hatuna hata msaada wowote ule. Na Itombwe ni nchi ambayo watu tunaishi kwa Itombwe, tunaishi kwa kujisaidia wenyewe, kwa kujitupa hapa na pale ili tupate chakula, tupate kitu fulani. Hatuna aide humanitaire yoyote ile ambayo tulishangala kuona hata maorganisation internationale ambazo zilikuwa Itombwe zimekimbia, zimetoka bila hata kuaga population, na kwa leo hatujapata hata mmoja anaweza kutusaidia. Ndio maana tumesema kwamba tuna lancer cri d'alarme kwa gouvernement, wa aide humanitaire, maorganisation internationale watujie katika aide usaidizi, waangalie gisi raia inaweza kupata kitu fulani ambayo inaweza kuwahifadhi katika maisha yao.
Asante, tunakushukuru kwa muda wako.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.